Shika simu yako kama hiyo simu yako ina ball kwenye internet, alafu lichukue litukio live bila chenga, kwa sababu kamera zangu zinaniangalia, basi mimi sina wasiwasi. Ila wewe kama unataka uondoke na historia kwenye simu yako ya internet ambayo ina surf, ishike live. Niko na big brother hapa, wherever you are, wherever you are, popote ulipo, niko na mkali, nipo na mkali, niko na mbishi, niko na HIP HOP, niko na old school. Umemwona huyu jamaa? Umemwona huyu jamaa vizuri? Yaani huyu jamaa ukimsimamisha hapa JC msanii kutoka Marekani, alafu ukimsimamisha na huyu Mnyamwezi pembeni, watu kabla hawajamwangalia JC watabidi wamwangalie Mnyamwezi kwanza. Bwana, unajua wakati naongea kwamba utakuwepo ndani ya ile tukio, basi kuna watu wengi walikuwa wanapata kama kitete hivi, wanaona bwana, hii inakuwaje? Oversize ndio huyo hapa sasa, nimewaletea mbele yenu. Bwana Mnyamwezi, watu wakizungumzia old school hip hop HIP HOP, watamzungumzia DMX, watamzungumzia Nas Escobar, watamzungumzia Mnyamwezi kama Dr. Dre, tukizungumzia maproducer, au sio? Hebu niambie wewe, katika old school back ni mtu gani ambaye anakupa inspiration sana ya kutupia mitupio hii hapa hii? Je, 50 Cent ama Mobb Deep ama watu kama kina Ice Cube?
Kwa Nyamwezini hawezi akawa mtu mmoja, lakini yote kwa yote nafikiri mtu ambaye anaweza kawakilisha wote nafikiri ni 50 Cent.
50 Cent. Una ngoma ya 50? Kama una ngoma ya 50 basi wewe iandae tu. So, mimi leo niko na uzinduzi wa albamu ya D Saluti. D Saluti Fire ni msanii ambaye anafanya mziki aina ya reggae and reggae dancehall, akiwa amedhaminiwa na TV Donta, au sio bwana, akiwa amedhaminiwa na Father Ndaongwa na Da Junction wakihusika kwenye tukio. Nataka umzungumzie D Saluti Fire, msanii ambaye ndo leo tuseme kama anataka kupaa kwenye anga za kimataifa. Unamzungumziaje kama mdogo wako umekuja kumsupport pande hizi?
Bwana, mimi labda niseme respect sana kwake kwa sababu ni mdogo ambaye nafikiri albamu yake kuna nyimbo kama mbili mimi nimesikiliza nimezikubali sana.
Bwana, we D Saluti, Mnyamwezi anasema eti kuna nyimbo kama mbili au tatu kwenye albamu yako alizisikiliza. Sasa mimi nataka nimuulize ni nyimbo gani ambayo yeye alisikiliza kwenye albamu ya D Saluti Fire? Yaani manake itakuwa imeenda hiyo.
Stronger na Sweet Love.
Bwana, Stronger ndio nyimbo ambayo inabeba albamu ya Mchizi. Alafu Sweet Love ndio nyimbo ambayo ukiingia hata YouTube sasa hivi ukiandika D Saluti Fire, ukiandika Sweet Love, basi unakutana na chupa la Mnyamwezi. Bana Mnyamwezi, respect sana kwako kwanza. Heshima kwako pia.
One love sana kwako pia King Size, one love sana kwa Mnyamwezi, respect sana, nafikiri mwanzo wake utakuwa ni mzuri pia.
Bana mimi naomba nikupumzishe kidogo kwa heshima yako bro. Nenda kapumzike, tutaongea tena baadaye. One love. Hey, 1 2 3 4. Tunaondoka sasa.